بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد، أيها الأحبة، tunaendelea kukidurusu kitabu hiki الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة, tukiwa tupo kwenye fiqhu almuamalat au kitabu almuamalat, fiqhi inayozungumzia miamala mbalimbali. Na kwenye miamala tumeanza na biashara, na leo tunaanza mlango wa 5 kwenye milango ya biashara ambayo takriban ni 20 na kitu. Leo tunaanza mlango wa 5 kwenye biashara. Qala albabu alkhamisu, mlango wa 5, fi salam wa fihi mas'alatan, ni kuhusiana na biashara inayoitwa as-salam. Ni biashara gani hiyo? Tutaiona. Wa fihi mas'alatani, na chini ya mlango huu kuna vipengele viwili. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, fi ma'nahu wa adillati mashru'iyatihi wal hikmati min dhalik. Nini maana ya bai'u salam? Biashara ya as-salam ni biashara gani hiyo, na dalili za usheria wa biashara hiyo na hikma iliyopo kwenye kuhalalishwa biashara hiyo. Tuanze na at-ta'rif, definition ya bai'u salam. Qala as-salamu was-salafu bima'na wahid. Hii biashara inaitwa as-salam na inaitwa as-salaf. Hii ni misamiati miwili inayozungumzia kitu kimoja. Unaweza ukasikia bai'u salaf na unaweza ukasikia pia bai'u salam. Ni biashara moja hiyo, inaitwa bai'u salaf au bai'u salam. Qala huwa, na biashara hii jinsi inavyokuwa, bai'u sil'atin ajila, ni kuuza bidhaa ambayo utaikabidhi mbeleni, mausufatin fi dhimma, iliyodhibitiwa kwa wasifu ambapo ipo kwenye dhima ya muuzaji, bithamanin muqaddamin, kwa malipo yanayotangulizwa. Mnafanya biashara ili tupate picha ya wazi zaidi. Kuna huyu muuzaji na mnunuzi. Kwa hiyo bai'u salam jinsi inavyokuwa, anayetaka bidhaa anakupa wewe muuzaji pesa. Bana, anataka simu yenye wasifu 1 2 3 4 5. Simu hiyo utaniuzia kwa shilingi ngapi? Kwa milioni 1. Milioni 1 hii hapa, simu yako utaipata baada ya miezi miwili. Na taban wakati huo huyu anayeuza simu anakuwa hana simu. Anakuwa hana simu. Isipokuwa anachokiuza wakati ule sio simu kwa maana inayoonekana, ni simu iliyobeba sifa fulani. Niletee Samsung namba hii yenye sifa 1 2 3. Inawezekana bidhaa hiyo nitakwenda kuichukua China au Dubai au mfano wake. Kwa hiyo nakupa pesa ukaniletee hiyo bidhaa, na unatakiwa uilete kama vile tulivyoelewana. Wakati huo tayari nimeshakupa pesa, tena nakupa cash iliyokamilika kabisa, sio polepole. Kama hiyo bidhaa inauzwa 100,000, nakupa 100,000, nasubiri kwako bidhaa baada ya muda fulani. Hii inaitwa bai'u as-salaf. Na huyu muuzaji ndiye aliyebeba dhima ya bidhaa hiyo. Muuzaji ndiye aliyebeba dhima ya bidhaa hiyo. Bai'u sil'atin ajila ni kuuza bidhaa ambayo mnunuzi atakabidhiwa baadaye, mausufa, ambayo hiyo bidhaa imedhibitiwa kwa sifa zake, fi dhimma, iliyopo kwenye deni, kwenye dhima ya huyu muuzaji, bithamanin muqaddamin, lakini kwa thamani inayotangulizwa kulipwa. Tumezoea mara nyingi unachukua bidhaa alafu utalipa baadaye, lakini hii ni kinyume. Unatoa malipo, bidhaa utakuja kuchukua sehemu au siku nyingine. Kwa hiyo ni kinyume na ule mkopo tuliozoea.
Tumezoea sisi kwenye mkopo unachukua bidhaa unadaiwa pesa, lakini hapo unatanguliza pesa, unadai nini? Unadai bidhaa. Je, biashara hii inafaa? Hii ndio bai'u salaf au bai'u salam, kutanguliza malipo, kucheleweshewa bidhaa. Kwa mukhtasari imekaa hivyo. Dalilu mashru'iyatihi, dalili juu ya usheria wake. Wa huwa mashru'un, kwanza tujue aina hii ya biashara inafaa kabisa kisheria. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhi za Allah zimfikie yeye na mzazi wake amesema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almadina, Mtume alayhi salatu wassalam alikuja katika mji wa Madina. Wa hum yuslifuna fi thimari sanata wassanatayn, wakiwa wanauziana biashara ya namna hiyo kwenye matunda, mtu anasubiri mwaka au miaka miwili, na wao walikuwa wanafanya kwenye tende. Inawezekana mtu anachukua pesa kwa mfano kwamba utaniuzia tende ya aina fulani kiasi fulani, gunia moja, kilo moja au mfano wake. Tende hizo utazipata baada ya muda gani? Baada ya miaka miwili. Inawezekana huyu bwana hivi sasa ndo analima, sawa sawa, lakini hili deni liko kwenye dhima yake, kwa maana hata kilimo chake kisipokubali anatakiwa atafute tende yenye wasifu huo. Ndiyo maana ya dhima. Haina mahusiano na bidhaa yenyewe, ina mahusiano na wewe. Ukileta bidhaa tofauti mlioafikiana, huyu mnunuzi ana haki ya kuikataa. Usimwambie kwamba ndo nishaleta nitapata hasara. Hii hasara iko kwako. Ndio maana kitu kinatakiwa kidhibitiwe kwa sifa, ulete kwa mujibu wa hizo sifa. Ukileta imepungua sifa hata moja, labda mnunuzi aridhie, lakini ana haki ya kukataa na wewe hutakiwi kulalamika. Tutakuja kuona katika masharti ya kuzingatia, lakini hili lipo kwenye taarif mausufatin fi dhimma. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam aliingia katika mji wa Madina alipotoka Makka, akawakuta watu wa Madina. Taban watu wa Madina ni wakulima, tofauti na watu wa Makka, wao ni wafanya biashara. Ndio maana pia tutakuja kwenye bidhaa zinazopimwa na kuwekwa kwenye mizani. Waarabu wana alkail wal mizan. Sisi Waswahili inawezekana ndio hiyo hiyo tu, mizani mizani mizani. Lakini kuna bidhaa za kuwekwa kwenye alkail, kuna bidhaa za kuwekwa kwenye mizani. Faqala Mtume alayhi salatu wasalam akasema, man aslafa falyuslif fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Yoyote anayefanya biashara ya mkopo wa namna hiyo, bimaana anapewa pesa anakuja kulipa bidhaa baadaye. Man aslafa, anayekopesha. Hii tutasema unakopesha nini hapa? Unakopesha pesa au bidhaa? Nini kinakopeshwa? Ni pesa. Inawezekana lugha ikatuchanganya kidogo. Atakayekopesha falyuslif, akopeshe fi kailin ma'lum, kwenye kitu chenye kipimo kinachojulikana, wa waznin ma'lum, na uzani unaojulikana, ila ajalin ma'lum, kwa muda unaojulikana. Ni maana ukifanya biashara namna hii, umechukua pesa, unatakiwa ukabidhi bidhaa, basi kama ni ya kupimwa iwe ni kipimo maalum. E bana, nakupa hii hapa 100,000, baada ya miezi 12 utanipa mahindi. Mahindi si yanapimwa kilo 100, kilo 100. Wa wazni maalum, na kama ni kitu cha mizani basi iwe ni kwa uzani maalum, kwa uzani maalum. Uzani wanasema mara nyingi vinavyopimwa ni vitu vinavyoangaliwa uzito na ndio vinawekwa kwenye mizani, lakini vinavyowekwa kwenye kail ni vitu vinavyoangaliwa hajmu, ukubwa. Mwisho wa siku vyote vinakutana hivyo. Kwa hiyo ni kama ni cha kilo, kilo zile zinajulikana, kama ni uzani, uzani uwe unajulikana. Ila ajali maalum, na huo muda wa kusubiri pia uwe ni muda unaojulikana. Mtu amekupa pesa, nahitajia dhahabu gramu hizi, ijulikane hizo gramu.
Ubora wa hiyo dhahabu na muda ambao mtakabidhiana. Kwa hiyo kwa hadithi hii inaonekana Mtume alayhi salatu wassalam ameruhusu biashara ya namna hiyo. Taban inawezekana hapa katika utata tunaopata ni ile hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alokataza kuwa mtu asiuze kitu ambacho hana. Mtu asiuze kitu ambacho hana. Alimkataza mmoja katika masahaba akamwambia, wala tabi' ma laysa indaka, usiuze kitu ambacho huna. Mpaka tutakapokuja maliza hili somo la bai'u salaf tutaona je, aina hii ya biashara inaingia kwenye katazo hili la Mtume, japo haingii, na kama inatoka inatokea wapi? Alhikmatu min mashru'iyatihi, hikma ya kushariishwa jambo hili na kuwa linafaa. Kuna hikma gani ya kufunguliwa mlango huu mpaka biashara ya aina hii ikawa inafaa? Qala wajazathu ash-shari'atu al-islamiyya tawsi'an ala afradiha, sheria ya Kiislamu imehalalisha aina hii ya biashara kwa ajili ya kufanya tausia kwa Waislamu, yani kuwafanyia upana kwenye mambo na mambo yasiwe ya dhiki ya tabu. Falmuzari'u, inakuja hivi mfano mkulima. Qala falmuzari'u mathalan, mkulima kwa mfano, qad la yamliku naqdan yunfiquhu fi islahi ardhihi wa ziraatihi, inawezekana asiwe na pesa atakayoitumia kuandaa ardhi yake na shamba lake. Wala yajidu man yuqriduhu, lakini pia asipate wa kumkopesha. Faubiha lahu salam hatta la tafutahu maslahatu istithmari ardhihi, akahalalishiwa kufanya biashara ya namna hii bai'u salam, ili asipitwe na kule kuimarisha ardhi yake na kuilima ardhi yake. Mkulima labda analima mpunga mfano, amekosa pesa za kuandaa shamba lake, akaenda kwa mfanya biashara wa mpunga, mnunuzi wa mpunga, naomba kiasi fulani cha pesa, malipo yako yatakuwa ni kwenye mchele. Au inawezekana huyu mwenye mchele akamfuata yule mkulima, nakupa pesa kiasi fulani, kana vile natanguliza kwa ajili ya kununua mchele, baada ya mwaka au baada ya muda huu utanipa mchele aina hii kiasi hiki. Hapa umetajwa mfano tu wa ardhi, lakini mfano huu unaingia kwenye vitu vingi. Almasala thania, kipengele cha pili, na hiki kitasaidia sana katika kubainisha kipengele cha kwanza. Fi shurutihi, ni kuhusiana na masharti ya aina hii ya biashara. Qala as-salamu, biashara ya as-salam naw'un min anwa'i al-bay'i, ni aina miongoni mwa aina za biashara. Walidhalika yushtaratu lisihhatihi ash-shurut al-mutaqaddima fi 'aqd al-bay', hivyo masharti yanayozingatiwa kwenye biashara nyingine ndiyo yanayozingatiwa kwenye biashara hii, yale masharti ya ujumla. Wayudafu alaiha alati, lakini tunaongezea masharti haya yafuatayo. Hapa ametajwa takriban masharti 8 ya ziada. La kwanza, an yakuna almuslamu fihi mimma yumkinu indibat sifatihi bikailin au waznin au dhar'in hatta la yuaddi ila at-tanazu. Kile kitu ambacho tunafanya aina hiyo ya biashara, ile bidhaa ambayo tunaifanyia aina hii ya biashara iwe ni kitu ambacho kinadhibitika kwa sifa zake, kama ni cha kupimwa au cha kwenye mizani au kinapimwa kwa mita au kwa lita, iwe itakavyokuwa, kiwe ni kitu ambacho kinadhibitika kwamba nakupa hii pesa utanipa kitambara aina fulani mita kadhaa, nakupa hii pesa utanipa aina fulani ya mafuta lita kadhaa, utanipa nafaka fulani kilo kadhaa. Kiwe ni kitu ambacho kinadhibitika sifa zake, bikailin au wazn. Alkailu walwaznu kama tulivyoeleza ni maneno ambayo inatumika sana na inawezekana mara nyingine kuona tofauti yake ikawa muhali, lakini wanazuoni wanaeleza alkailu, alkail, kipimo hiki mara nyingi hutumika kwenye kubainisha hajmu ya kitu, saizi ya kitu, lakini alwaznu ni kubainisha uzito wa kitu. Wametofautisha hivyo.
Wakasema mfano katika vile vinavyoingia kwenye alkail, labda mahindi, mchele na mfano wake. Katika vile vinavyoingia kwenye alwaznu, dhahabu, fedha na mfano wake. Japo ukija kwetu hivi vitu vyote vinakutana, kwa sababu mfano kilo ya mchele labda unatumia mizan kupata hiyo kilo ya mchele. Wakati ule mfano wa vitu hivi walikuwa wanatumia vipimo vya kizamani, kuna asaa, mfano almud. Hivi ni vipimo vilivyokuwa vinatumika, vinaingia kwenye jina la alkail. Lakini sasa hivi tumefaulisha, hatutumii vile vipimo vya kizamani, tunaleta kwenye mizani. Kwa hiyo dhahabu inawekwa kwenye mizani, mchele pia unawekwa kwenye mizani. Hivi vitu vimekwenda kukutana kiasi fulani, lakini kwa wakati ule mara nyingi haya mazao ndio yalikuwa yanaingia kwenye kail, vitu mfano wa dhahabu na fedha vinaingia kwenye almizan. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema alkailu mikyalu ahli almadina walwaznu mizan ahli Makkah. Na watu wa Madina wao ni wakulima na watu wa Makka ni wafanya biashara. Kwa hiyo vile ambavyo Madina vilikuwa vinawekwa kwenye alkail ndivyo Mtume akavirudisha huko, na vile ambavyo Makka vilikuwa vinawekwa kwenye mizani akavirudisha huko, mfano wa dhahabu na fedha kwenye mizani, mfano wa tende labda chumvi na mfano wake vinaingia kwenye alkail. Ala kulli hal, ashahid min hadha, kile kitu ambacho tunafanya bai'u as-salam kiwe ni kitu kinachodhibitika, kama ni cha kupimwa kwa kipimo chake, kama ni kwa kilo kwa kilo zake, kama kwa lita kwa lita zake, kama kwa mita mita zake kadhalika. Kwamba nakupa hii pesa niletee kitambara aina fulani mita kadhaa. Sharti la kwanza hilo. Qala hatta la yuaddi ila tanazu, limewekwa sharti hili ili watu wasifikie kwenye kuzozana. Huyu anasema nilitaka hiki, mletaji anasema ulitaka kile. Kwa hiyo ni lazima kijulikane. Kama umeagiza mita moja, itabaki mita moja. Huwezi ukasema mbona hii mita fupi sana, lakini ndio mita hiyo. Ashartu thani ma'rifatu qadri almuslim fihi bimi'yarihi ash-shar'i, kujua kiasi cha ile bidhaa kwa kipimo chake cha kisheria. Bimaana fala yasihu fi makilin waznan wala fi mawzunin kaila. Kama ni kitu cha kupimwa uzito basi lizingatiwe hilo, kama ni kitu cha kupimwa ujazo lizingatiwe hilo. Yani tusiende kinyume nyume. Mfano, unapoagiza vitambara huwezi ukasema niletee vitambara kilo 6. Vitambara watu wanaagiza kwa mita, kitambara mita kadhaa. Au mfano mafuta, japo kilo pia zinaingia, lakini lugha iliyozoeleka ni lita. Mafuta ya kula, mafuta ya taa, lita kadhaa. Kwa hiyo vipimo hivi visichanganywe. Cha lita tuzingatie lita, cha kilo tuzingatie kilo. Na hii inarudi kwenye mazoea ya watu, sababu kuna baadhi ya maeneo, mfano Tanzania mitaani humu nyanya haziuzwi kwa mizani, mabamia hayauzwi kwa mizani, unapangiwa tu fungu hili shilingi 500. Lakini kuna nchi hawana huo utaratibu, hata ngogwe wanakuwekea kwenye mizani, biringanya unawekewa kwenye mizani. Kwa hiyo hii inarudi kwenye urfu wa watu. Kwetu sisi inawezekana huku nyanya zinauzwa kwa matenga, nyanya tenga moja, lakini kuna nchi hawajui habari za tenga bana, nyanya unauziwa kwa kilo. Kwa hiyo hii inarudi kwenye mazoea ya watu, kwenye ile bidhaa mnayouziana lazima idhibitiwe kwa mujibu wa vipimo vinavyotumika kwenye bidhaa hiyo ndani ya maeneo husika. Sharti la tatu, an yadhkura jinsa almuslimi fihi wa naw'ahu bisifatihi almumayyiza la. Huyu sasa mnunuzi au muuzaji ataje aina ya ile bidhaa ambayo inafanyiwa bai'u salaf, aina yake, sifa zake zinazoitofautisha na bidhaa nyingine. Nataka labda hii microphone kampuni fulani yenye rangi fulani ya waya au ile ambayo haiunganishwi na waya wa hakadha, kiasi ya kwamba anaileta bidhaa ikiwa tofauti na zile sifa, wewe uliagiza una haki ya kukataa.
Sharti la nne, an yakuna dainan fi dhimma, liwe ni deni lililopo kwa yule unayefanya naye biashara. Huyu uliyempa pesa, hili deni lipo kwenye dhima yake. Deni hili lipo kwenye dhima yake, halipo kwenye bidhaa. Bimaana akileta bidhaa sio bado tunaendelea kumdai yeye. Asiseme bana bidhaa ndo hii tukatane, hamna kukatana, iko kwako hii. Sharti la tano, an yakuna muajjala, ile bidhaa iwe italipwa baadaye, sio hapo kwa hapo. Ikiwa hapo kwa hapo, hii ni biashara nyingine tofauti. Nakupa pesa unanipa bidhaa, hii haingii kwenye bai'u salam. Bai'u salam unatoa pesa, bidhaa itachelewa. Sharti la sita, an yakuna al-ajalu ma'luman wa muhaddadan min at-tarafain, ule muda uwe unajulikana na una ukomo kati ya pande zote mbili, muuzaji na mnunuzi. Sharti la saba, an yaqbida thamana kamilan ma'luman fi majlis al-aqd qabla tafarruqihima, huyu anayedaiwa bidhaa apokee ile pesa, thamani ya ile bidhaa kamili, ikiwa inajulikana iko hivyo kamili kwenye kile kikao wanachoafikiana juu ya hiyo biashara kabla ya kufarikiana. Sharti la nane, kaunu almuslimi fihi mimma yaghlibu wujudihi inda hululi alajal, ile bidhaa tunayofanyiana biashara iwe ni bidhaa ambayo inawezekana kupatikana kwa muda huo tuliopanga, iwe inawezekana kibiashara kupatikana kwa muda huo tuliopanga, hata yusallimahu lahu fi waqtihi, ili amkabidhi huyo aliyechukua pesa zake pale muda utakapofika. Fa in lam yakun mawjudan, ikiwa hiyo bidhaa kwa muda tulioweka haipatikani kwenye muda huo, karutabi fi shita, kama kupatikana tende za rutab wakati wa baridi labda, lam yasiha, haitafaa biashara hiyo, liannahu ghararun, kwa sababu ndani yake kuna hadaa. Mmewekeana muda wa biashara fulani na muda huo si muda wa bidhaa hiyo. Mfano tujalie biashara tunayofanya ni mananasi labda, mwezi gani? Mwezi wa sita ndo nitakupa mananasi. Na ukiangalia kwa mfano mwezi wa sita si mwezi wa matunda hayo, na kupatikana kipindi hicho inakuwa ni adimu. Tusifanye biashara ya namna hii kwa sababu tutakuja kusumbuana. Tayib, turudi kwenye ile hadithi yetu ambapo Mtume alayhi salatu wasallam alikataza mtu kufanya biashara kwa kitu ambacho hana. Wala tabi' ma laysa indaka, na wala usiuze kitu ambacho huna. Na hii ni bai'u salam. Hapa biashara inafanyika kwa kitu ambacho mtu hana. Kwa nini kule ifae huku isifae? Hii bai'u salam kwanza imehalalishwa ili kuwafanyia wepesi wafanya biashara, kwa sababu inaweza ikatokea unahitaji bidhaa, aliye au muuza hiyo bidhaa hana wakati huo, na wewe unahitaji, na lau utasubiri alete, yamkini yeye hana mpango wa kuleta hiyo bidhaa. Kuna aina fulani unaitaka ya simu mfano, umezunguka maduka yote hujapata hiyo simu. Ukiwauliza wauza simu, mna mpango wa kuleta aina hii ya simu? Hatuna. Na yeye hawezi akaleta kwa ajili ya wewe mtu mmoja, anataka piece kadhaa kwa ajili ya biashara, na akiangalia soko labda hamna oda wala waulizaji wa aina hiyo ya bidhaa, na wewe una uhitaji wa hiyo bidhaa. Sheria ikahalalisha kutoa oda ya aina hii kwamba tanguliza pesa yako, mwagize huyu mtu bidhaa yenye sifa 1, 2, 3, 4, 5, kutengenezewa ule wepesi. Hii ni tofauti ya kwanza. Lakini tofauti ya pili, bai'u as-salaf inajulikana kabisa unayenunua kwake hiyo bidhaa wakati huo hana, sio kwamba kuna ujanja, inajulikana kabisa hiyo bidhaa hana. Kwa hiyo unatanguliza pesa ili akakutafutie hiyo bidhaa, wala hakuna ujanja uliofanyika kwamba lete pesa na kuletea sasa hivi. Kwa hiyo mtu anaweza akakuzungumzisha kwenye lugha kama ile bidhaa anayo, kumbe kiuhalisia hiyo bidhaa hana, na ana bargain na wewe kama vile ipo, kumbe hana maskini. Lakini pia tofauti ya tatu, na ni tofauti muhimu sana, huyu unayempa hii pesa, Hili deni liko kwake, sio kwenye ile bidhaa. Kwa maana gani? Akileta ile bidhaa ikawa tofauti na vile mlivyoelewana, una haki ya kuikataa. Wala asiseme nimepata hasara, nimekuletea wewe ndio ulioniagiza. Naam, mimi ndiye niliyekuagiza, lakini nilichokuagiza sio hiki. Na tabani yeye ataleta kwa ajili yako, hataleta kwa ajili ya watu wengine mathalan. Kwa hiyo anatakiwa alete kile kile ulichomwagiza. Na yeye wakati mnaelewana ataangalia ile bidhaa kule inapatikana kiasi gani, aweke gharama zake, faida zake. Kwa hiyo anatakiwa akuletee kitu kile kile. Hii ni biashara mnafanya, tofauti na ile ihsani ambayo unaweza ukamwomba mtu akuletee bidhaa fulani. Eh bana, unaenda China, ukipata simu ya aina hii inapendeza pendeza, naomba ninunulie. Bimaana ninunulie kwa bei utakayoikuta, niletee, nitakuja kurudishia hela zako. Hapa hataki kuletea kitu tofauti. Kama mmeelewana, akutafutie chochote tu ambacho anahisi kitakufaa wewe, inabidi tu ukichukue. Lakini mkishaingia kwenye biashara, unampa mtu pesa. Mara nyingine haya pia tunayafanya bila ya kujua. Mtu anakupa pesa, unaenda nchi fulani huko nje, bana, nahitaji simu ya aina 1 2 3 4 5, nahitaji bidhaa ya aina 1 2 3 4 5, nitapata kwa shilingi ngapi? Bidhaa hiyo ukinipa milioni nakuletea. Ushajipigia mahesabu kwamba ile bidhaa ni 500,000, gharama pale za kusafirisha 200,000, faida yangu 300,000. Unatakiwa ulete bidhaa hiyo hiyo. Ukileta bidhaa tofauti, huyu ana haki ya kuikataa, na wala usimlaumu kwamba umenitia gharama. Kweli nimekutia gharama, lakini tulielewana aina ya bidhaa, na hii ulioleta ni tofauti na ile tulioelewana. Aina hii ya biashara inaitwa bai'u salaf au bai'u as-salam. Sheria imehalalisha kwa ajili ya kuwafanyia watu wepesi kwenye biashara zao. Japo hapa mwenye tabu kubwa sana ni huyu aliyeagizwa bidhaa. Mwenye tabu ni huyu aliyeagizwa bidhaa, kwa sababu hatakiwi kuleta kitu tofauti na kile ambacho mmeafikiana, kwamba nimeona hii nzuri, hii ina sifa kama ile, mimi nilitaka Samsung, unaniletea Tecno, alafu unasema sifa zake kama Samsung inafanana, quality ndio zile zile, wewe chukua hii. Hapana. Kwa hiyo inaweza kukataa na nina haki hiyo. Wala hutakiwi kusema jamani, huu sio Uislamu, mimi simu nimetoka nayo mbali. Si ulishachukua hela kabla na tukafikiana utaleta bidhaa yenye sifa 1 2 3, lete bidhaa ya aina hiyo hiyo. Bidhaa hizi ziwe ni bidhaa za madukani, ziwe ni bidhaa za mashambani au mfano wake. Tunapoingia biashara ya namna hii ni lazima tuzingatie haya ambayo yametajwa na wanazuoni kuwa ni sehemu ya masharti. Na taban biashara ya namna hii ilikuwepo tangu zama za Mtume alayhi salatu wassalam, na ipo mpaka zama hizi. Watu wanaotoka kwenye nchi zetu hizi wakienda kwenye nchi kubwa kwa ajili ya biashara, China, Dubai na mfano wake, Uturuki, hufanya biashara za namna hii. Mtu anaagizwa, ibana, unakwenda huko niletee bidhaa yenye sifa 1 2 3 4 5, shingapi? Ni kiasi hiki. Wala usiogope kuchukua hela ukaona kwamba mbona nachukua hela kabla ya bidhaa, inafaa. Lakini cha kuzingatia, ulete bidhaa ile ile ulioagizwa na huyu aliyekupa pesa. Tumeona jamani, katika masharti, wewe unayetoa pesa unatakiwa utoe pesa kamili. Pesa yako isiwe na mkopo tena. Bidhaa umeambiwa 500,000, unamwambia nakupa 250,000, ukiniletea bidhaa nitakumalizia 2.5 iliyosalia. Hapana. Sijui tunaelewana? Hii ni tofauti na ile advance kwenye biashara zetu tunazofanya za kawaida. Inawezekana tayari bidhaa ipo, nataka bidhaa hii. Bidhaa hii ili tukupe, labda anza kulipia kiasi fulani. Unalipia nusu, theluthi, theluthi mbili, tunakupa hii bidhaa, utaendelea kulipa polepole. Au endelea kulipa polepole, utakapomaliza tutakupa bidhaa yako. Hii ni tofauti kwa sababu ni biashara inayofanyika kwa bidhaa inayoonekana. Hapa unaagiza bidhaa ambayo haipo, unaiagiza kwa sifa zake tu. Ni lazima pesa unayolipa ulipe pesa kamili, na yule atakayeleta bidhaa alete bidhaa kwa mujibu wa sifa mlizokubaliana. Lakini pia muwekeane muda, asiseme nikipata nitakuletea. Ushachukua pesa, Muda tuliowekeana ukifika ule muda unatakiwa uniletee ile bidhaa. Umekosa bidhaa, basi kujitakasa ni kurudisha ile pesa ikiwa ipo kamili. Albabu sadis, mlango wa sita, fil hawala, ni kuhusiana na hawala, wengine wanaita hiwala. Hawala ni neno la Kiarabu lakini linatumika sana mashaallah. Hawala, hawala si neno geni sana kwa wale watu wenye mazoea ya kutumiana pesa, hasa ikiwa nchi tofauti na nchi uliopo. Na mfano wa hawala ni mfano wa hizi huduma zilizopo kwenye simu zetu, M-Pesa na mfano wake. Tutakuja kuona jinsi inavyofanana. Alhiwala au alhawala. Qala wa fihi mas'alatani, na chini ya mlango huu kuna vipengele viwili. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, maanaha wa adillatu mashru'iyatiha, maana ya hawala na dalili juu ya usheria wake, juu ya kufaa kwake. Qala alhawala, hawala maana yake naqlu daini min dhimmati almuhili ila dhimmati almuhali alayhi. Hii ndiyo maana inayotajwa kwenye vitabu vya fiqh, lakini tutakuja kuona sura mbalimbali, aina mbalimbali zinaingia kwenye hawala. Anasema naqlu dain ni kuhamisha deni, min dhimmati almuhili, kutoka kwenye dhimma yule anayehamisha, ila dhimmati almuhali alayhi, kwenda kwenye dhimma yule anayehamishiwa. Kuhamisha deni kutoka kwenye dhima ya mtu mmoja kwenda kwenye dhima ya mtu mwingine. Kwa mfano, Imam Hussein ananidai shilingi 100,000 na mimi namdai Imam Shafi 100,000 hiyo hiyo. Sawa sawa. Mimi sina uwezo wa kumlipa Imam, lakini huyu ninayemdai tayari muda wa kunilipa umefika na ana uwezo wa kunilipa. Kwa hiyo tunachofanya, namhamisha Imam Hussein kwenda kuchukua hela yake kwa nani? Kwa Imam Shafi. Hii inaitwa hawala, nimemhamisha huko. Bimaana lile deni uliokuwa unandai kuanzia leo utamdai nani? Utamdai Shafi. Wakati huo mimi Shafi namdai, na muda wa deni la yule anayemdai umefika, na huyu ninayemdai ana uwezo wa kulipa, bimaana atamlipa huyu aliyekuwa anandai mimi. Kwa hiyo ni kama vile kuhamisha deni kwa namna hiyo. Naqlu daini min dhimmati almuhili, nirudie tena, kuhamisha deni kutoka kwenye dhima yule anayehamisha, ila dhimmati almuhali alayhi, kwenda kwenye dhima ya yule aliyehamishiwa. Kwa hiyo kwenye mfano huu mimi ndiyo muhili niliyemhamisha Huseni kutoka kwangu kwenda kwa Shafi. Shafi ndiyo almuhalu alayhi, aliyehamishiwa hilo deni. Hii ni sura ili tuelewane, lakini kuna masharti na maelezo ya ziada yatakuja. Qala wa hiya mashru'atun, na hawala kwa maana hii ni jambo lifaalo kisheria, lima fiha min alirfaqi, kwa sababu ndani yake kuna wepesi, kumfanyia wepesi huyu akachukua hela yake kwa yule ambaye ninayemdai na ana uwezo wa kulipa. Watabaduli almasalih baina afradi alumma, na kubadilishana maslahi kwa wanajamii. Watasamuhi wa tashili almuamalat, kuna wepesi katika miamala ambayo tunafanya kadhalika. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, anasimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, idha utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba', mmoja wenu anapohamishiwa deni lake kwa mtu mwenye uwezo wa kumlipa basi ahamie huko. Mwenye uwezo wa kumlipa ambaye anadaiwa na huyu aliyekuwa anamdai. Wa maanahu, na maana ya hadithi hii ili tuelewane vyema, idha uhila bid-daini alladhi lahu, wewe unayedai unapohamishwa kwa lile deni unalodai, ala musirin, kwa mtu mwenye uwezo wa kulipa, falyahtal, ukubali kuhamia huko, waliyaqbali alhiwala, na upokee huko kuhamishwa. Faidha ahala almadinu dainahu ala muflisin, faidha ahala almadin, huyu anayedaiwa atakapomuhamisha dainahu, yule anayemdai, anayedaiwa atakapomuhamisha anayemdai, ala muflisin, kwa mtu ambaye amefilisika hana kitu, Raja bihaqi ala man ahalahu, atarudi kwa huyu huyu anayemdai aje achukue haki yake. Lianna alfalas aib, kwa sababu kufilisika ni aib. Walam yarda bihi, na hajaridhia kupelekwa huko, falahu haqqu rujuu, ana haki ya kurudi. Bimaana imamu anayemdai mimi, mfano nitamwambia hela yako utachukua kwa Shafi, na Shafi yenyewe ni muflis, hana kitu. Huyu ana haki ya kukataa na kuja kumdai mimi, kwa sababu nimempeleka kwa mtu ambaye hana uwezo wa kumlipa. Lakini kama Shafi ninayemdai ana uwezo wa kumlipa Hussein, badala ya kunilipa mimi akamlipa Hussein, na ana uwezo huo, Hussein anatakiwa kubali kwenda kule ili akachukue tu moja kwa moja, baada ya hela kuja kwangu alafu ikaenda kwake, na inawezekana nikamuunganisha naye achukue kule, alafu ikawa khalas. Hapa inaweza ikaonekana mbona kama vile kitu kisichokuwa na maana kina maana hiki. Ili kutengeneza sura ya maana, inawezekana mimi niko Arusha, Shafi yuko Singida, mwenye hela yangu, si ndio? Hussein naye yuko Singida, anayenidai mimi. Kwa hiyo kutengeneza wepesi, bana Hussein, Imam Shafi yuko huko namdai, na muda wa kunilipa ushafika, na deni nilokuwa namdai ni sawa nalonidai mimi, chukua hela yako kwa Shafi. Na mimi namwambia Shafi, ile hela yangu utamlipa nani? Utamlipa Hussein. Kwa hiyo hii inaitwa hawala, usinidai mimi, mdai yule. Kwa hiyo baada ya hapo, huyu anayendai hatakiwi kunisumbua mimi, anatakiwa afuate hela yake kwa nani? Na huyu ambaye nimemwambia mlipe fulani hatakiwi kuleta ukorofi. Madam tumeshafikiana, anatakiwa ahamishe tu hiyo hela ampe fulani. Almas'ala thania, kipengele cha pili baada ya kujua maana ya hiwala au hawala, fi shuruti sihhatiha, ni masharti gani ya kuzingatiwa ili hiwala au hawala iwe sahihi? Qala yushtaratu li sihhatiha alati, kuna masharti yafuatayo ili aina hii ya muamala iwe ni sahihi. Sharti la kwanza, ridha almuhil. Ridha almuhil, ridhaa ya yule anayehamisha deni. Almuhil ni huyu anayedaiwa akamwambia anayemdai kachukue kwa fulani, huyu anaitwa muhil, anatakiwa aridhie. Sasa usije tu wewe Imamu Hussein ukasema wewe si unamdai Shafi, mimi ila ninayokudai naenda kuchukua kwa Shafi. Mimi ambaye ninamdai Shafi natakiwa niridhie wewe ukachukue kwa Shafi. Hakuna kukataa na juu kwa juu. Ridha almuhil, kuridhia. Mimi sijafikia hatua ya kufilisiwa mpaka mnizidi kete hivyo, kwamba wewe unamfuata Shafi, Shafi Hasani anakudai shilingi ngapi? 100,000, na mimi namdai hiyo 100,000 yake nipe mimi. Mimi natakiwa niridhie kwamba Shafi nimeridhia hiyo hela mpe Hussein anayendai. Muhimu sana ili watu wasizungukane, eh? Sababu mtu akiona kwamba hii inafaa, ala Hasani ana hela yake sehemu fulani, na yule anayemdai mimi namuweza, nitaenda kumsokota atanipa ile hela, alafu mimi nitamalizana naye juu kwa juu. Wewe si ulikuwa unataka kunilipa ile hela yako unayemdai fulani, ashanipa mimi. Hapana, lazima almuhil huyu anayefaulisha deni aridhie. Mafishma. Hii ni sharti ya kwanza, ridha almuhil, yule anayehamisha deni awe ameridhia. Qala li'annahu mukhayyarun fi jihati qada'i ad-dayn, kwa sababu huyu anayedaiwa ana khiari kwa upande gani atalipa hilo deni. Fala tata'ayyanu alayhi jihatun qahra, kwa hiyo haijafikia kuwa na ulazima kwamba deni lake lazima alipe kwa namna hii. Inawezekana yeye alikusudia auze mahindi yake ndio akulipe, na lile deni analomdai huyo mtu alikuwa na mpango nalo mwingine. Kwa hiyo lazima aridhie kwamba hela yangu utaichukua kwa fulani. Sharti la pili, kaunu almalaini almuhalu bihi wa alayhi muttafiqaini qadran wa jinsan wa sifa. Haya madeni mawili yawe yanafanana, deni ninalodaiwa na deni ninalodai, deni ninalodaiwa na deni ninalodai, ndio niweze kumfaulisha anayenidai aende kwa yule ninayemdai.
Deni hili au mali hizi ziwe zinafanana kiasi, aina na sifa. Nadai 100,000, nadaiwa 100,000. Nadai debe moja la mahindi, nadaiwa debe moja la mahindi. Nadai debe moja la maharage soya au mfano wake, nadaiwa debe moja la maharage soya. Ni muhimu sana hii. Qala wa yatarattabu ala in'iqadi alhiwala as-sahiha hasaba ma dhukir, na kinachotokea sasa ili hii hawala ipite kwa namna sahihi, intiqalu alhaqqi min dhimmati almuhili ila dhimmati almuhalu alayhi. Hii haki ya kudaiwa inahama kutoka kwa yule mdaiwa wa awali kwenda kwa yule aliyehamishiwa hilo deni, kwamba Shafi sasa ndo anatakiwa alipe badala ya mimi kulipa. Hapa akataja baadhi ya hawala zilizopo katika zama hizi. Qala wa min suwari almuasirati lilhawala au alhiwala, na miongoni mwa aina za zama hizi za hawala ni hii ifuatayo au hizi zifuatazo: alhiwalatu almasrifia au almasrafia, ni kufanya hawala kwa njia ya benki, hawala za kibenki. Hii inakuwaje? Tutakuja kuona. Qala wa hiya wasilatun lisadadi mabaligh naqdiyya muqabila tasdidi muqabiliha fi jihatin ukhra, na hii ni njia ya kulipa pesa, kiwango cha pesa kwa kulipwa mfano wake upande mwingine. Tukipata picha ndio tutaelewa haya maneno. Qala wa suratuha, na picha yake jinsi inavyokuwa, an yaquma ash-shakhsu bidaf'i mablaghin naqdiyin ila bankin min albunuk, mtu anakabidhi pesa kiasi fulani kwa benki fulani, taliban minhu, akiwa huyu mtu anaitaka ile benki, sadada qimati hadha almablaghi li shakhsin akhar fi baladin akhar, hiyo pesa apewe mtu mwingine mji mwingine, nadhira umulatin yataqadaha albank, lakini kwa malipo ambayo benki itapokea malipo hayo. Mfano mzuri ni upi uliopo benki kwenye kusafirisha hela? Mfano mzuri uliopo benki wa kusafirisha hela, tukiwatumia hela waliopo nje au tukitumia hela na wale waliopo nje, kwenye benki inatumika njia gani? Kuna huduma gani benki inayofanya kazi hiyo? Kwani hamjawahi kutumiwa au kutuma jamani? Unapotaka kumtumia mtu hela kwa njia ya benki, ni kwa huduma gani inayotumika? Miongoni mwa huduma mashuhuri hatuijui, eti mwalimu? Western Union. Ni miongoni mwa zile zilizopo, na wale watakata. Bimaana labda kuna mtu wako yuko nje anakutumia pesa, hii pia ni hawala. Bana, naweka hii dola 1000 inaenda kwa fulani. Inawezekana ile 1000 ikakatwa kidogo, au akaambiwa kumtumia huyu mtu gharama zake ni dola labda 20 au ni dola 50, akalipa zile gharama. Hii ni sura katika sura za hawala. Inawezekana huyo unayemtumia anakudai, au inawezekana hakudai, umeamua tu kumtumia. Almuhimu umetoa hela kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kuweka mtu kati ya wewe unaituma na yule anayepokea. Hii ni hawala, na hii sura yake iko wazi kabisa. Hii benki ulioipa hii haikudai wala haihusiki, umeitumia kama njia ili pesa yako ifike kwa mtu mwingine. Kwa hiyo benki ni kama chombo kati ya mtoaji na mpokeaji. Hii inaitwa alhiwala almasrifia au alhawala almasrafia, uhamishaji wa pesa kwa njia ya benki. Hii ni tofauti na mtu anakudai akakupa akaunti ukamwekee. Hii haingii kwenye hawala, hii umemlipa tu moja kwa moja.
Hii ya benki imeingia kwenye hawala kwa sababu pameingia mtu kati kati yako wewe na yule mwingine. Hii ni aina ipo na inafaa na inaingia kwenye hawala. Aina nyingine inaitwa asuftaja. Asuftaja, hili neno inawezekana la Kifaransa nafikiri, lakini limetumika kwenye matumizi haya ya miamala ya pesa mpaka Waarabu wakalitumia hivyo hivyo, asuftaja. Qala wa hiya mimma yalhaqu bil hawalati aidan, hii suftaja pia inaingia kwenye hawala. Inakuwaje sura yake hii? Qala wa hiya ibara an kitabin au ruq'atin yaktubuha almustaqridu lilmuqridi au naibuhu ila naibihi fi baladin akhar liyuwaffiyahu almuqrid au an yuqrida insanun akhara qardan fi baladin liyuwaffiyahu almuqtarid au naibahu ila almuqrid au naibihi fi baladin akhar. Maelezo marefu, naomba nifasiri neno kwa neno, kama haitaeleweka tutakuja kwenye picha ya ujumla. Wanasema ni maandishi mfano wa barua inayoandikwa na almustaqrid. Almustaqrid ni yule aliyeomba deni, huyu mdaiwa kwa lugha fupi. Lilmuqridi, anamwandikia yule anayemdai barua, ujumbe unaotoka kwa mdaiwa aliyechukua deni unaokwenda kwa yule anayedai. Au naibuhu, au naibu wa mdaiwa, ila naibihi, kwa naibu wa mdai, fi baladin akhar, kwenda kwenye mji mwingine, liyuwafiyahu almuqrid, ili mkopeshaji alipe. Au an yuqrida insanun akhar qardan fi balad, au mtu amkopeshe mtu mwingine kwenye mji akalipwe mji mwingine. Mtengeneze picha ya ujumla, maana haya maneno nafikiri yatatuchanganya. Hussein na Shafi wamekopeshana. Hussein yuko Tanzania, Shafi yuko Rwanda. Sijui kama nitakumbuka hii miji niliyowapa, naweza nikachanganya, mtaniwia radhi. Almuhimu ni nchi mbili tofauti. Hussein na Shafi wamekopeshana, mmoja yuko Rwanda, mwingine yuko Tanzania. Tufanye huyu wa Tanzania ndiye aliyemkopesha nani? Shafi wa Rwanda ndiye aliyemkopesha Shafi. Umefika muda Shafi anatakiwa kumlipa Hussein, au umefika muda Hussein anataka kumkopesha Shafi, lakini twende kwenye malipo. Tayari Shafi ashachukua pesa, anatakiwa amlipe nani? Amlipe Hussein. Kuna hawala zinafanyika hivi sasa zinafanana sana na benki, japo ziko nje ya benki. Watu wamefungua tu ofisi wanaita hivyo hivyo hawala. Unapeleka pesa yako pale, alafu huyu ambaye umempa pesa kwenye hii ofisi ana ofisi yake kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo yule anayekudai atakwenda kuchukua hela yake kwenye ofisi ile ya kule. Tuje sasa kwenye mfano wa hawa. Shafi anatakiwa alipe. Namna ya kutuma pesa huku Tanzania imekuwa ngumu, lakini kuna hawala. Japo hii itakuja kufanana na benki mwisho wa siku. Tutatengeneza mfano mwingine. Tabani hizi hawala za kienyeji ziko nje ya benki. Na Tanzania nafikiri kama zipo chache sana, labda itakuwa Dar es Salaam. Zinaitwa hawala hivyo hivyo na zina majina mengine mbalimbali. Sana sana Wasomali ndo wanatumia aina hii ya miamala. Kwa hiyo unapeleka hela yako pale, sio kwamba watatia kwenye akaunti, itabaki pale pale. Alafu wewe utakwenda kwenye ofisi kama ile iliyopo kwenye nchi yako, utachukua pesa yako pale. Hii aina hii ya hawala pia inaingia kwenye hii hawala ya asuftaja. Lakini pia picha nyingine inayoingia kwenye hili, wawili hawa wanadaiana. Huku Tanzania ambako yupo Hussein anayemdai Shafi aliyopo Rwanda, Kuna mtu huku Tanzania, kama ule mfano wa mwanzo, anadaiwa na Shafi, na hiyo pesa anayodaiwa na Shafi inafanana ambayo Shafi anadaiwa na Hussein. Kwa hiyo Shafi anamwambia Hussein, hiyo hela unayonidai utachukua kwa mtu fulani. Inawezekana yakapita tu maandishi kwa baina, hii barua inakwenda kwa mtu fulani, huyu fulani ananidai, mpe hiyo pesa. Hii pia inaingia katika aina hii ya hawala. Au inawezekana kwa picha nyingine, zote zinaingia kwenye suftaja. Shafi ambaye yupo Rwanda anadaiwa na Hussein aliyopo Tanzania. Huku hana mtu anayemdai, lakini ana ofisi. Kwa hiyo nitatuma kama ni email au kitu gani ofisini kwangu kwamba kuna fulani anakuja, mtampa kiasi hiki, nitamtumia Hussein ile hela unayonidai, nenda kachukue kwenye ofisi fulani. Hii tayari ni hawala. Kuna maelezo mengi kuandika barua na mfano wake, lakini hizi picha tulizotoa zinaingia kwenye nukta hii. Kwa hiyo hii barua inayoandikwa ndio inaitwa suftaja. Qala wa hiya kalimatun farisiya muarraba, na hili ni neno la Kifursi, asili yake limetumika kwa Waarabu. Waqad manaha qaumun, kuna baadhi ya watu wamelizuia hili. Wasahihu jawazaha, lakini sahihi ni kuwa inafaa. Fiha maslaha litarafain, kwa sababu kuna maslahi kati ya pande mbili, min ghairi dararin ala wahidin minhuma, bila yoyote kudhurika kati ya hawa wawili, wala mahdhurin shar'iyyin, wala hakuna kosa la kisheria lililofanyika kwenye muamala huu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya picha za hawala zilizopo wakati huu. Tukitoka kwenye alhiwala almasrafia na asuftaja, tuna hizi za kisasa zaidi, hawala kwa njia ya mitandao hii. Fulani anakudai, unamlipa pesa yake kwa njia ya simu. Taban huu mtandao utashiriki hapa katikati, kama ni Tigo, kama ni Voda au mtandao wowote unashiriki hapa katikati. Haya yote yanaingia ima kwenye hii alhiwala almasrafia kwa njia ya benki, ndio inaingia zaidi, japo hapa hii sio benki, lakini huu mtandao utakukata kwa ile huduma ya kutoa pesa sehemu hii kupeleka pesa sehemu nyingine. Sawa sawa, unayemtumia anakudai, unamtumia kama sadaka, unamtumia kama zawadi, lakini madamu hela inahamishwa kutoka upande huu kwenda upande mwingine, haya makato hayatengenezi uharamu. Haya ni makato kwa ajili ya huduma. Hizi ni baadhi ya picha za kisasa ambazo zinaingia kwenye aina za hawala zilizoelezwa hapa. Lakini ashahid hapa tulipoanzia kwenye kuhamisha deni, ndio kuna kitu cha kuzingatia, ikiwa ni pamoja na haya masharti tuliyoyataja, kuridhia na mali za wawili hawa wanaohamishiana ziwe zinafanana katika viwango. Hizi zote kisheria zimezungumziwa kwa sababu ni miamala ambayo katika jamii miamala ipo. Ni lazima kujua sheria ya Uislamu imezungumzia namna gani miamala hii, kwa sababu kwenye Uislamu hakuna jipya. Inawezekana sisi ndio wapya, hatujui mengi katika yale yaliyoelezwa shar'an, lakini sheria yenyewe imekamilika. Leo tukomee hapa tukiwa tumedurusu aina mbili ya biashara. Aina ya kwanza ni bai'u as-salaf au bai'u salam, na kwa mukhtasari ni kuchukua pesa ukabaki unadaiwa bidhaa ambayo inajulikana wasifu wake na muda wake utakaokuja kukabidhi, na aina hii ya biashara inafaa kisheria. Lakini pia tukazungumzia alhiwala au alhawala, ambapo ni kuhamisha deni kutoka kwako mdaiwa kumhamisha yule anayekudai kwa mtu unayemdai. Na ikiwa yule unayemdai taban ni mtu ambaye anaweza kulipa, huyu unayemhamisha anatakiwa akubali kuhamia kule, madamu tu kile unachodai kinafanana na kile unachodaiwa na muda wa kulipa unakuwa tayari umeshafika. Lakini ukimhamisha mtu kwa unayemdai ambaye amefilisika, ana haki ya kukataa na kurudi kwako kuja kudai kile ambacho alikuwa anakudai tangu hapo awali. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaingia kwenye mlango mwingine wa uwakala. Hadha wallahu taala a'lam.
Wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.